Saa 6 adhuhuri, eneo bunge la Kanduyi, wadi ya Bukembe East, katika soko la Bukembe. Wafanyabiashara wakikadiria hasara kubwa ya mali yao kuharibika kutokana na moto uliozuka mapema hii leo, huku baadhi ya wafanyabiashara hao wakielekeza kidole chao cha lawama katika serikali ya kaunti.
Imagine kila siku tunasanya ushuru ya kanjo, watu wanakata leseni, lakini leo moto inalipuka, hakuna mtu wa kanja amesimama hapa hata mmoja. Fire tender wanapigiwa simu hawajakuja. Vijana ndio wamekuwa fire tender hapa ya kumwagilia maji. Tumechoka hizo, hatuna security na tena hata hakuna serikali hapa.
Tumeona tu moto ikatokea na tukajaribu mambo yote vile inaweza simwa ikasumbua. Tukaambiwa moto iko mbali, gari la moto sio. So kesho ama kesho kutwa ama kutoka leo, naomba county government ikuwe na backup ile ya kutosha.
Sisi tunaumia saa hii, uchumi ya saa hii ni ngumu. Hiyo mali yenye tumepoteza ni pesa mingi sana. Kusoma watoto ni shida, na hiyo ndio inafanya watoto wetu wanasoma. Kanjo wanatafuta pesa kila siku, ukikosa pesa wanachukua vitu zako.
Unataka nianze? Gen Z.
Saa hii vitu zimechomeka, hata kanjo wenyewe hawako karibu. Sasa
Serikali yetu ya Bungoma, you are very slow. Vitu zinachomeka hapa hivi, response ya wazima moto iko polepole. Inabidi sisi wenyewe tukuje tuzime moto. Leaders, tafadhali, you are not responsible.
Wafanyabiashara hao wakiongozwa na mwenyekiti wa soko hilo wamelalamikia vikali uharibifu wa mali ya wafanyabiashara hao, akisema kuwa viongozi wanastahili kuingilia kati kwa haraka iwezekanavyo ili kukabiliana na mkasa kama huo unapotokea.
Moto imelipuka, watu wamepoteza mali na ni uchungu sana. Hao watu huwa wanatoa ushuru. Hao watu hakuna siku wamewahi kosa kulipa leseni. Nilikuwa naomba viongozi tujipange. Hii Bungoma County kuna shida kubwa sana. Kama tunaweza piga simu for more than 5 hours, vitu za watu zinachomeka na hakuna respond hata kidogo.
Fire tender.
Fire tender hakuna kutoka Bungoma, fire tender hakuna kutoka Nzoia yenye huwa inakuwa karibu inatusaidia, lakini nyinyi kwa kukata ushuru mko number 1.
Hakuna. Kwa pombe number 1.
Kwa ushuru kila wakati mnatembea unyo kwa unyo, mnataka ushuru. Tunashangaa hii ushuru yenye huwa mnasanya. Tunashangaa hii ushuru yenye huwa mnasanya. Mnarudisha mkono kwa wananchi wenye huwa wanawapatia ushuru, ama mnachukua pesa zetu mnaenda mnazitumia vibaya.
Kutokana na mkasa huo wa moto katika soko hilo la Bukembe, ilimlazimu mwakilishi wadi wa eneo hilo Askofu Peter Caleb kuingilia kati na kuhakikishia wafanyabiashara hao usalama wao.
Nataka niambie watu wa Bukembe ya kwamba saizi ni wakati wa kiangazi na lazima tuwe waangalifu kwa kila kitu tunachofanya nacho. Usilete tu mtu yoyote ambaye hayuko qualified kuja kukuconnectia stima ama wewe mwenyewe uconnect stima. Hiyo italeta hasara na italeta hadhari.
Hata hivyo, mwakilishi wadi huyo Askofu Peter Caleb amesema kuwa amejaribu kadri ya uwezo wake kuafiki idara husika ya wazimamoto pasi na mafanikio, akiitaka idara husika katika kaunti ya Bungoma kuweka gari za wazimamoto ili kukabiliana na mkasa kama huo unapotokea.
Fire tender yetu ya kaunti, watu wamepiga simu, mimi mwenyewe nimepiga simu na waambiwa ya kwamba haifanyi kazi. Ofisa ambaye yako ni charge ya special program, nimejaribu kupiga simu hapa, simu yake haiendi through. Sasa maana ya special program ni nini? Nataka kuomba county government yetu ya Bungoma wahakikisha kwamba tuko na functionable fire tender, kwa sababu kama hilo gari la maji lingekuja mapema, hata hasara ingekuwa mbaya kama iko hivi.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, wadi ya Bukembe East, kaunti ya Bungoma.